Usiogope. Mimi kwa majina naitwa Asia Daniel Kaguo, natokea Njombe.
Ndiyo. Nani Asia?
Asia Daniel Kaguo, natokea Njombe.
Ndiyo. Karibu.
Mimi nimeteseka na magonjwa toka mwaka 2005, magonjwa ya vidonda vya tumbo.
Ndiyo.
Nimehangaika sana mpaka mwisho. Naenda hospitali wakasema tumia dawa za vidonge vya mimea.
Ndiyo.
Nimetumia hivyo mara 700,000, natumia siponi. Nikiomba tena kwa mbona sijapona, wanasema tumia tena, vidonda vyako vya siku nyingi. Wananipa tena dawa hizo hizo za 700,000.
Ndiyo.
Nimetumia sikuweza kupona. Basi kuna mama mmoja akasema kuna dawa, kuna mtu mmoja anatibu yuko Wanging'ombe, nitakupeleka. Akanipeleka, wakanipa dawa lita 5 ya maji kama ya kienyeji. Nikanywa yote lakini sikupona. Shilingi 300,000.
Aha.
Akasema rudia tena, vidonda ni vya siku nyingi huwezi kupona.
Lita 5.
Ndio. Akanipa tena lita 5, ikawa lita 10 ya maji ya kienyeji.
Aha.
Nilikunywa lakini sikuweza kupona. Basi nikawa nahangaika, mara wanasema ninywe mayai mabichi, nile mahindi mabichi yasiyochomwa yale makavu, lakini hata sikupona. Mwaka 2021 nakumbuka dada mmoja akaniambia, wewe unateseka mno, penyewe unasema ulikuwa hata na uchumi ulikufa, kwa nini usimsikilize Mwamposa? Nikasema mimi simjui. Akasema fungulia TV Arise and Shine. Nikasema mimi hata sijui, unajua mimi hata siangaliagi TV. Akasema kama kuna mtu hapo mwambie akuwashie ili nimuonyeshe. Nikasema sina hata kifurushi.
Ndiyo.
Kweli yule binti alikuwa Mafinga, akasema mwambie awashe, kuna namba huwa zinakuja hapo ili nimuungie kifurushi, mbona ni shilingi 3,000. Basi akawasha, alikuwepo kijana mmoja, alivyowasha akaunga kifurushi. Basi nikaanza kuangalia.
Aha.
Mume wangu akaja akasema, wewe unamwangalia huyu mtu? Nikasema kwani wewe unamjua? Akasema huyu ni mtumishi Mwamposa. Nikasema sasa ulikuwa unamjua, mbona ulikuwa uniambii kwamba mimi niwe namsikiliza?
Mume wako?
Nasikia anaponya huyu. Akasema sijui, angalia. Lakini kweli nilianza kuangalia, ilikuwa mwezi wa 11. Ilipofika mwezi wa 12 hiyo mwaka 2022, yule dada tena akanipigia simu akasema, mama, mimi nitakuja huko, basi tutakesha wote. Mtume ameweka mkesha wa kuvuka na chako utafanyika taifa, kwa hiyo tutakesha kwenye TV.
Aha.
Nikasema basi sawa, nitashukuru. Kweli alikuja yule binti, tulikesha wote usiku kucha, tukakesha sana maombi, nikawa nimedondoka, ndio, na mwenzangu akawa amedondoka, tukawa tunalia tu hatuelewi.
Usiku ukadondoka. Mnalia, wenzako wamedondoka na wewe umedondoka.
Ndio,
Alafu mnalia.
ndio. Basi kulipokucha asubuhi nikawa nimekaa sasa, siamini kilichotokea kwamba kweli nimekesha.
Ndiyo.
Naangalia TV sielewi. Basi yule binti ilikuwa saa 5 na zile dawa, kwa sababu nilikuwa nakunywaga dawa pia za moyo zamani. Mwaka 2018 nikapata ugonjwa wa moyo. Huo ugonjwa wa moyo nilivyoenda kupima ilikuwa pressure 175. Wakasema una ugonjwa wa moyo, hautakiwi tena uache dawa, kunywa mpaka maisha yako yote.
Aha.
Nikasema mbona nakunywa dawa za vidonda vya tumbo? Wakasema kunywaga hivyo hivyo zote, kunywa za vidonda vya tumbo, kunywa za ugonjwa wa moyo mpaka utakavyokufa. Ishi kama wanavyoishi wenye ukimwi.
Aha.
Nikasema sawa. Basi nikaendelea kunywa. Sasa siku hiyo tulivyokesha asubuhi, mimi nikasahau kunywa dawa za moyo.
Ukasahau.
Ndio. Imefika kama saa 5 nakuja kukumbuka nimesahau. Nikasema basi nitakunywa kesho. Nikampigia simu yule binti, akasema mama, kimetokea nini? Nikasema hakijatokea kitu. Yuko basi napandisha huko. Nikasema sawa. Pale nimekaa nakumbuka ulisema usiku ule kwamba yoyote aliyeiba vitu vyako au ameiba kwa mwili wa nyama, kwa macho ya nyama au rohoni, lazima kurudishie. Kweli nilikuwa nimekaa pale, Kuna msichana alikuwa ameibaga sijui pazia, vikombe.
Aliibaga pazia wapi?
Kule alikuwa ameiba pazia.
Aliiba ya kwako.
Sasa mimi sikujua kama ziliibiwaga, ila niliona tu amepiga magoti mlangoni, akawa ananiomba msamaha, mama.
Amekuja kupiga magoti
Mama nisamee, analia.
baada ya mkesha.
Nisamee, nisamee mama, nimekosa. Nikasema kuna nini? Akasema nilikuwa nimeiba pazia zako, sasa nilikatakata, kwa hiyo nimekununulia hizi hapa, nimerudisha. Nikaona ni maajabu. Baadaye nikakumbuka Mtume alisema kama waliiba kwa macho ya nyama watarudisha. Basi nikakaa mpaka jioni. Jioni imefika kama saa 12. Kuna mtu mmoja alipiga simu, simjui. Akasema mama, nakuja hapo nyumbani. Nikasema wewe nani? Yuko mimi dereva boda boda. Nikasema haya, karibu. Akaja saa 1. Akasema hodi, nasikia anabisha hodi. Mimi bado naangalia TV, siamini kilichotokea. Akasema hivi, samahani, mimi ni dereva boda boda. Nimeleta hizi bakuli, vikombe, maana mimi nauzaga chai. Nimeleta hizi vikombe, bakuli kwenye kifungashio na pazia hizi hapa. Kuna mdada aliachaga kazi hapa mwaka juzi, amesema nilete vitu vyako alikuibia.
Alikuibia.
Nikaanza kushangaa.
Mwingine tena.
Mwingine nikaanza kushangaa kwa kweli, nikaona mambo ya ajabu kabisa haya. Kesho yake kukacha sielewi sasa. Kuna mwingine akaja tena. Akasema hivi, mimi nilikuwa na rafiki yangu yule mdada wako wa kazi, sasa aliletaga vitu vyako nyumbani, najua kabisa vile vitu ni vya hapa. Kwa hiyo mimi naomba nikuletee. Nikawa naomba, nasema kaniletee. Akasema nitaleta kesho asubuhi. Kweli kesho yake asubuhi akaleta maglasi, vikombe vyangu vilikuwa vigumu, kwa hiyo akawa amevileta pale.
Magrasi. Aliiba binti wa kazi.
Alileta binti wa kazi, aliiba tena, sasa ameleta mtu mwingine anasema alikuwa mpenzi wake.
Alikuwa mpenzi wake.
Nikasema Mungu wangu, kumbe kweli vitu vinarudi. Sasa hiyo siku ya tatu nikawa tena nimeamka nikasahau kunywa dawa za moyo.
Tena ukasahau.
Sasa ilikuwaga nisipokunywa siku moja tu macho yanaanza kuwasha, yanakuwa mekundu kweli kweli. Basi nilikuwa nabadilika na sura kabisa, nilikuwa vile.
Yanakuwa hivyo. Usipokunywa siku moja
Nisipokunywa siku moja tu, siku ya nne naona vile vile tena nikasahau, mara nasema nikanywe chai kwanza, nasahau kunywa dawa za moyo. Baadaye nikajua kabisa kwamba hapa Mungu amenitendea.
amekuponya.
Ndio.
Na moyo wako saizi hauna shida yoyote tena.
Saizi na miaka 4 sijawahi kunywa dawa za moyo, na nimepima na vipimo nimewapa media.
Umepima vipimo viko wapi? Hivyo hapo.
Vingine hivi ndio vile pale Ikonda ndio, na kule kule ndo walikosema kunywaga hizi dawa mpaka kifo kitakavyokuchukua.
Hiyo ni hospitali ya Ikonda. Hauna tatizo la moyo. Hawa ndio walisema.
Na pale pale ndo nimeenda nikasema nakuja kufanya check up ya moyo, baada ya kuona nakunywa dawa nasahau dawa kila siku.
Ukaenda kucheki.
Nikaenda kucheki, akasema wewe usinywe dawa tena. Nikasema kwa hiyo dawa za moyo nisinywe? Wakasema usinywe tena, wewe utakufa, moyo sio wa mchezo. Ndio nikawa nimeacha.
Mwanzo alisema usipokunywa utakufa. Sasa hivi ukinywa utakufa.
Walisema nisipo ndo nikawa nimeacha moja kwa moja mpaka leo mwaka wa 4 sasa sijawahi kunywa dawa, na vidonda vya tumbo vimepona.
Vidonda vya tumbo vimepona.
Vimenitesa zaidi ya miaka 20, navyo nimepona.
Njoo hapa. Haleluya. Utukufu kwa nani? Anashangaa vitu mpaka grasi zinarudi. Kamata mwizi, kamata mwizi, kamata mwizi. Hebu sema kamata mwizi man, kamata mwizi kila mahali.
Arrest the thief. Arrest the thief. Arrest the thief.
Mnataka warudishe? Hata kama waliiba kiroho watarudisha kiroho roho. Waliiba kimwili mwili watarudisha kimwili mwili. Waliiba kimazingaombo watarudisha kimiujiza.
Amen. Yes.
Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Baba anakurudishia sifa na utukufu kumponya mwanamke huyu, amekurudishia utukufu. Basi umemtukuza Mungu, imani yako imekuokoa na imani yako imekuinua. Nenda ukafanikiwe.